Mambo vipi popote pale ambapo unaifuatilia ST Bongo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana kwenye Chill na Sky. Hii ni show ambayo inakuletea watu ambao unawafuatilia, unawafahamu, unawapenda, lakini kupitia kipindi hiki unawafahamu vizuri zaidi. Mgeni wangu leo ni mwongozaji wa video za muziki, content za video, matangazo na vitu vingine, ambaye tunaweza kusema ni award winning music au director, video director Kenny, Director Kenny anafahamika zaidi kwa jina hilo, lakini jina lake ni Kenneth Sanga, au sio? So niko naye hapa leo, kuna mengi ambayo tutazungumza, na miongoni mwa tuzo ambazo Kenny ameshinda ni pamoja na tuzo za Afrima zote mbili, Afrima All Africa Music Awards ya Nigeria, lakini pia ile ya Marekani ni Double M kashinda vile vile, lakini pia African Entertainment Awards USA. Hizi ni tuzo kubwa sana katika muziki barani Afrika ambazo ameshinda kama director bora wa video. Rekodi zingine ambazo amezifanya utakuwa unazisikia kadri tutakavyokuwa tunafanya mahojiano, kwa sababu kafanya mambo mengi sana. Kwa sasa hivi ameanzisha kampuni yake akitoka Zoom Production ambayo tulikuwa tunaifahamu, akishirikiana na Diamond. Sasa hivi ana kampuni yake inaitwa DK Company Limited. Tutaifahamu vizuri na anachokifanya, kwa sababu ame improve zaidi kutoka tu kuwa kuongoza tu video za muziki, lakini hii imekuwa ni full package, yani kampuni ambayo ina full package ya vitu vingi sana ambavyo wanavifanya. Kenny, karibu sana mzee. Mara mwisho mimi kukutana na wewe ilikuwa ni Dizim mbali, yani ilikuwa umetoka Makoko kipindi kile, umekwenda Nigeria na ile video ya Harmonize matatizo eh?
Umeona? Yeah, kama matatizo.
Ehe, kwa hiyo ilikuwa muda mrefu sana. Kabla hapo ulikuwa hujavunja rekodi nyingi sana hapa katikati.
Muda mrefu. Ni muda sana.
Hongera sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Yaani mimi niko very inspired na wewe na growth yako na jinsi ambavyo unazidi kupush kwenye industry.
Kweli.
Ni moja kati ya watu ambao tunajivunia sana Tanzania.
Kweli, nashukuru Mungu. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Watu wakifuata kwenye peji yako, wakiona unyamwezi ule caption zako, wao wanahisi kama huyu jamaa anawezekana Mtanzania kweli, lakini Sanga ni kama Lina ile.
Yeah, mimi kwa kifupi naitwa Kenny David Sanga. Sanga kama unajua ni ukoo wa Kinga.
Yeah.
Yeah, so yeah.
Ah, okay.
So Sanga ni jina ambalo ni la ukoo, lakini babangu anaitwa David Sanga. Kwa hiyo ni Kenny David Sanga.
Okay.
Yeah.
Okay. Hicho nilichokisema kimewahi kutokea kwamba baadhi ya watu wanahisi Kenny sio Bongo.
Yeah, wengi sana. Unajua ni Nigeria, wengine unajua ni Msauzi. Yeah, kwa sababu unajua hata Watanzania hatunaga ile let's say kama ukienda South Africa unajua ni Msauzi. Au ukienda labda Marekani unajua ni Marekani. Sasa sio Wabongo tupo tofauti tofauti.
Yeah.
Mbongo wewe kama Nigeria, unaonekana kama South Africa, unaonekana kama si Zimbabwe, yani sisi hatuko imara Rwanda, wengine wanafikiria anatokea Rwanda. Yeah, so hivyo.
Yeah. Wengine mpaka nikasikia bana Mburundi yule.
Yeah, kuna sikia moja kwa ilitokeaga wapi huko Burundi. Kwa jamaa anaita Director Kenny na yeye. Ah, jamaa alipiga hela.
Ah, alikuwa anatumia brand yako.
Yeah, tumia brand yangu anaita Director Kenny na yeye. Kwa anaongea na wasanii, wanamtumia hela, then end of the day ama kinachotokea anakuja kuni backfire mimi huko bwana, kuni backfire bwana Kenny.
Ah, wanalalamikia kwako. Umechukua hela yetu mzee vipi?
Ehe, yeah, umechukua hela yetu vipi, inaenda vipi?
Ah.
Ilikuwa issue kubwa.
Na umesomea hapa hapa Tanzania?
Ah, kiukweli kwenye mimi elimu yangu ya msingi nimesoma shule ya msingi Kambarage iliyoko Mbeya.
Okay.
Mara kwanza nimezaliwa Mbeya, kuanzia pale nikaenda shule ya msingi ya Kambarage Mbeya. Sikuweza kufanikiwa kuendelea na elimu ya sekondari, kwa hiyo nikajiingiza kwenye biashara ndogo ndogo, nauza zangu chipsi mpaka kwa kama miezi 6-5 hivi, tangu kipindi nimemaliza darasa 7 nasubiri majibu mpaka majibu yalivyotoka, nikaona sijaweza kuendelea kwa sababu kipindi kile ulikuwa ukigongana na mwanamke maksi zako, mwanamke anaenda,
Sekondari. Yeah. Wewe unabaki.
so mwanamke akaenda, mimi nikabaki.
Yeah.
Kutoka pale bibi yangu akaamua, kwa sababu mimi nimeishi sana na bibi, japo mamangu pia yupo, lakini alikuwa ni mtu wa kazi nyingi nyingi, kwa hiyo anakuja nyumbani hivyo, unajua.
Mm.
Ya baba sikupata muda sana kukaa naye kwa sababu yupo Dar katika kutafuta maisha na nini.
Okay.
So bibi yangu akaamua kunipeleka kusomea mambo ya umeme kama electrical engineering. So nikawa nasoma, nimesoma kwa miaka miwili, ilibidi nisome mwaka wa tatu ambao niendelee kupata, ambapo ni kama nikipata kuwa ningekuwa na cheti cha form 4 ningeweza kwenda kusomea engineering zaidi, unajua kupata nanili huko.
Yeah. Yeah.
Lakini nilishia level 2 umeme wa majumbani, umeme wa magorofa, kasoro wa viwanda, ndio bidi level ambayo niingie, lakini kutokana na elimu na nini ikabidi nitulie.
Mm. Okay.
Kwa baada ya kumaliza pale elimu ya ufundi, ikabidi nije Dar sasa kwa mzee.
Mhm.
Ilikuwa tayari ni mwaka 2014 nafikiri. Ndio mwaka wa kwanza kuja Dar, sio kuja Dar before.
Yeah.
Yeah, so nilipokuja mwaka 2014 nikakutana na baba, alikuwa anakaa Mbezi Mwisho.
Okay.
Mbezi Mwisho lakini ni Kimara sasa, Kimara kwa Mangi huko, yeah. So 2014 nimekaa pale kama miezi mingapi, mzee akaamua nipeleke QT kwa na kujiendeleza elimu ya watu wazima form 1 na form 2 kwa mwaka mmoja, form 3 na form 4 kwa miaka miwili.
Okay.
Yeah, lakini sasa imefika mwaka wa pili ule, kwa sababu hivyo vitu vya film vishaniingia, nilikuwa napenda sana.
Hiyo sasa tuko mwezi 2016 hapo.
Hapo 2015, 15 fulani mwishoni huko ndio naanza sasa kuwatumia message za madirector kama Hanscana, Alfani, bana pia mnachokifanya na nini na nini hivyo.
Ah, okay. Yeah. Hiyo interest ya kupenda hivyo vitu ulipatia ukiwa huko au ukiwa Mbeya?
Tangu Mbeya napendaga sana kupiga piga picha hivi.
Ah. Okay.
Unajua kile simu zetu kwa ndogo, Nokia na nini, lakini unapiga picha nini, unaonyesha mtu bana amependa hivyo.
Yeah.
Kwa hata nilipofika Dar, nilipopata uwezo wa kupata simu kidogo yenye uwezo kidogo wa kamera, nikazidi kupiga piga picha hata kwenye profile yangu, nikimdm mtu aweze kuona kile kitu ambacho nakifanya.
Okay.
So hata nilipo DM wakina Hanscana, kina Alfani, nilikuwa rahisi kwa wenyewe kukubali kutokana na kitu gani ambacho nakipost.
Yeah. Okay.
So yeah. So nilikuwa napost hizo picha na nini.
Umeziedit vizuri, yeah. Kwa mtu anajua mnyama huyu.
Yeah, edit. Lakini edit wangu kopo ni ile kama ukatuni, si mtu kafanya nini, rangi rangi, si kafanya nini, yeah.
Okay.
Ndio ilikuwa hivyo. Lakini mwisho wa siku Alfani ndo akaja akanitaga location kwa nyimbo ya darasa, ndio nikakutana na Hanscana.
Ah, wakati huo Hanscana na Alfani wako tight kama timu kipindi hicho sasa.
Yeah, kipindi hicho walikuwa pamoja sana kwamba mbona unapoona Hanscana.
Yeah. Alfani yupo. Yeah.
So nikapitia mwanya wa Alfani.
Ah.
Yeah, Alfani ndo location kwa na shoot nyimbo ya darasa kama unanipenda nafikiri.
Okay.
Yeah, so nimeitwa pale na nakutana na watu, ndo mara kwanza kufika location kuangalia bwana, okay, ndo washoot hivi, ndo wafanya hivi.
Eh. Ah.
Iko tayari 2015 nafikiri. 15 hivi, yeah, mwishoni mwishoni.
Yeah.
Kupata kukutana na Hanscana, bana Kenny hivi na hivi, yeah. Bana karibu location ndo hapa. Kwa hiyo nikapewa kitengo cha kuplay muziki. Kwa hiyo unajua kuplay muziki haina professional play na kustop, yeah, kikubwa concentrate tu, let's say kama
Mtu yoyote anaweza kufanya. Yeah. Ah.
mwanzoni labda mwisho, lazima ujue kama mwanzo wa verse, katikati ya mwezi chorus, si nini.
Yeah.
Bwana tunashoot chorus, so weka kwenye chorus lazima vitu you know. Nikaelekeza tu dakika kadhaa pale nika master, so nikawa na play muziki. Na hiyo location ilikuwa kwamba
Eh.
ilikuwa ni apartment. Kushoot ndani haiwezekani. Yaani hamwezi kuingia yote ndani. Kwa kuna watu fulani ambao inabidi waingie ndani.
Okay. Wengine wanabaki.
Ehe, sasa katika watu wanaobaki ni mimi bado sijafika eh. Lakini wanaojua jua nini ndio naingia ndani sasa. Kwa nyingine mpo zenu nje pale, hamjui kinachoendelea ndani kwa sababu ni story kwa nashutia. Yeah.
Yeah.
So baada ya kumaliza pale tukaondoka, nilirudi, nilikuwa nakaa Kibamba hapo.
Yeah.
Yaani magari matatu, nafikiri tulimaliza saa ngapi ile siku ile? Usiku kama saa 6 hivi. Inabidi kurudi Kibamba. Kwa ikabidi nitafute gari la kutoka, kwanza nitembee kutoka wapi? Kutoka Masaki nafikiri, kwa nashutia Masaki mpaka Makumbusho, Makumbusho ndo nikapataga gari ya kwenda mpaka nikaenda mpaka Mbezi Mwisho, Mbezi Mwisho nikapata daladala tena kurudi Kibamba.
Eh. Mwenyewe hapo.
Kipindi natumia kitambulisho cha shule. Sasa tayari Nasoma QT.
Eh.
Kwa hiyo kuna kitabu fulani nilishachongaga kwamba nalipa 200 daladala. Kwa hiyo nikiwa na mia ngapi hivi nimefika location nimerudia.
Okay. Okay.
So ikaendelea mpaka dakika ya mwisho, Hanscana akapenda nachokifanya zaidi, kwa tukawa more close. Tukawa karibu zaidi mpaka nenda kwake na nakuta nalala siku moja, siku mbili naondoka. Hivyo hivyo mwisho wa siku nikahamia kwake. Kwa hiyo nikawa nakaa kwa Hanscana kwa kipindi chote, kwa hiyo nikawa namsaidia kufanya editing, kufanya nini, na mwenyewe nilikuwa naendelea kupata ujuzi.
Yeah.
Kwa hiyo at the time najifunza kupitia Hanscana, na kipindi hicho nilikuwa nasoma pia online tutorials, jinsi ya kufanya nini, jinsi ya kufanya. Kwa hiyo najiongeza umo umo mimi mwenyewe najiongeza umo umo mwenyewe.
Yeah, mwenyewe sasa. Yeah.
Mpaka nifika hatua ya mwisho najua kuedit. Kwa ikabidi nianze kuwa na edit za video zote za Hanscana.
Mm.
Kutoka hapo nikajifunza tena rangi. Kwa nikawa nafanya editing na color. Kutoka pale sasa ndo kina Harmonize. Sasa unajua ukiwa editor, ukiwa na colorist kwamba unakuwa kama more close na wasanii, kwa sababu kuna muda fulani labda msanii anataka afanye changes labda bwana anataka badilisha, bwana hapa sionekana vizuri, alafu director yuko busy, kwa inabidi wewe editor ukakae naye muweze kuiweka ile iwe sahihi.
Yeah. Mm. Ah.
So siku hiyo Harmonize nafikiri alikuwa anataka abadilishe simu moja hivi kwenye nyimbo yake ya birthday. So Hanscana akaniambia bwana, mimi nimechoka sana, naomba nipumzike, lakini atakuja Harmonize mkae naye muedit naye.
Mm.
Kwa hiyo wakati tunaedit na Harmonize pale, na anajua kabisa mimi nafanya rangi na nafanya editing na nini, kwa hiyo tukabadilishana namba, bwana Kenny nitakucheki siku yoyote. Basi nikajua tu ni ushikaji lakini imepita kama miezi kadhaa hivi, akanichekia Harmonize, bwana Kenny vipi?
Yeah.
Alikuwa Marekani nafikiri kipindi hicho.
Yeah.
Bwana niko Marekani, nikirudi naomba tukutane tuongee. Akasema jamaa anataka nipe nyimbo nini? Anataka nyimbo yake kashuti huko, anataka nifanyie rangi nini?
Yaani hapo ulikuwa hujawahi kupata video kama director mwenyewe bado.
Hapo nilikuwa nasomaga zangu tu online editing na color grading na nini, na nimekomaa huko.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwani bwana alivyorudi kutoka Marekani akanicheki, bwana Kenny tukutane home, anakaa Mbezi nafikiri. Yeah, so nikaenda Mbezi, nikakutana naye nafikiri Laiza pale yuko Laiza kipindi sasa kukutana na Laiza. Laiza ndio yuko pale anamfundisha fundisha Bonga nafikiri.
Ah.
Bonga kwa producer, yeah, kama anamfundisha fundisha vitu na nini. Kwa ndo kwanza pale bwana, baada ya kumaliza kule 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 akaniambia bwana Kenny, kuna kampuni ambayo inabidi tufungue, ambayo itakuwa inaitwa Zoom Production, ambapo sasa hapo sitakuwa mimi mwenyewe, tutakuwa na partner na Diamond.
Yeah. Mm. Okay.
So mimi nikasema poa, kwa akanipa task kwamba naenda kafikirie ni vipi tutakuwa tunagawana percent na nini. Nimetoka pale nilikuwa na furaha sana.
Oh yeah.
Unajua kama ndo mara ya kwanza hapo umeaidiwa vitu fulani kwamba bwana utaweza kufanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Hey. Do. Yeah.
Basi nimetoka home, I mean nimetoka pale studio kwa saa 8 usiku, alienda kunidrop, alinidrop Sinza, nilikuwa nakaa Sinza kipindi hicho. Baada kutoka kwa Hanscana,
Mm.
tukapangaga sasa kama team. Mimi na watu wengine ambao wanakaa pale ambao ni part of the team ya Hanscana, yeah.
Hanscana.
So tulikuwa tumejipangia pembeni ambapo bana location kwa sisi wote tu tunaenda.
Okay. Yeah.
Yeah. So akanishusha pale, mimi nikawa najifikiria sasa nafanyaje?
Mm.
Na kumwambia mtu uweze bwana, eti kama mtu anataka kufanya biashara naye percent inakuwaje? Kwa sababu ni mara ya kwanza, sio chochote.
Yeah.
So nikauliza uliza baadhi, nika Google na nini, nikapata mwafaka kwamba kuna hiyo swala nenda hivi. So nikakutana naye mara ya pili, nikaongea naye, nikakubaliana. Mara ya pili nikakutana na Diamond pia.
Mm.
Nilikuwa na mlango ya kwanza nafikiri kuongea naye ile kwamba face to face. Yeah, nikaongea naye pale hivi na hivi bwana, tufanye fresh fresh. Lakini ikaja upande wa uaminifu, trusting.
Mm.
Kweli unafanya rangi, unafanya editing, lakini vipi ukija kwenye kudirect sasa wewe ndio ulivaa ile jukumu kwamba hili ni langu, unawezaje kuendelea nalo? Kwa sababu mtu anaweka hela sasa.
Yeah.
Anaweka hela pale mamilioni, kumwamini mtu hivi hivi inakuwa ni vigumu sana. Kweli bwana, kwa nikapewa video ya Lava Lava Dede, kwamba ametoa nyimbo fulani hivi kipindi hicho kuna ule mtindo kama unatoa nyimbo kadhaa na nini, afu kwa nikapewa ile nyimbo ya Dede kuishoot, japo ibidi ashoot nani Alfani.
Mm. Yeah.
Sasa kipindi hicho Alfani na yeye na Harmonize walikuwa ni karibu pia na Alfani na Alfani na Harmonize.
Yeah.
Kwa naye ikawa kama ni moja of the part, ni moja ya Zoom production.
Oh, kama kampuni ile
Yeah. Kwa kama ikawa madirector wawili, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya tu rangi na editing. Kwa Alfani ndio bidi ana shoot na ndo ambaye ana direct.
anayeshoot Alfani. Okay.
Mimi tu kama mtu wa nyuma. Lakini ilipokuja project rafiki alani Alfani kwa busy busy na nini project zake na nini. Kwa hiyo nikamwambia baba tuwe tu wenyewe, mbona fresh? Poa poa, fresh fresh. Kwa hiyo nikaandika budget, tukaconfirm kila kitu, tafuta model na nini. Location kesho. Tuna shoot.
Mm.
Sijaifanya video, sijaifanya chochote.
Ah.
Kamcheki bro wangu mmoja tu anaitwa Mike Atilio, ni mtu wa vifaa vifaa nini hapo.
Yeah, hatari sana jamani.
Yeah, nikamcheki, akaniambia bwana poa. Kwa akanipa gari na vifaa na nini, nikaenda kushoot. Kwenda kushoot pale tumefika tu saa 12, super excited bwana, tumbo likaanza kuniuma.
Wasiwasi, moja kati ya dalili ya wasiwasi ni tumbo kuuma.
Wasiwasi. Tumbo likaanza kuniuma. Asubuhi saa 12 fulani. Brother yangu mmoja kwa Konala ndo driver wa ile gari.
Eh.
Ndugu yangu hapa inabidi tupate vitumbua hapa. Ikabidi tuzunguke zunguke pale kutafuta vitumbua.
Eh.
Uzuri wake kuna vitumbua na wengi kupika. Kwa tukachukua vitumbua kidogo, tumbo cha moto kikaboost tumbo fulani, kwa sababu nafikiri hata usiku sikula nadhani.
Yeah. Okay.
Yeah, so baada ya kula hapo tumefika location tukakaa tunasikiza sasa wasanii lighting charge funga funga. Niko mwenyewe nafikiri video. Nani mwingine huyo?
Mm.
Yeah, niko mimi mwenyewe nafikiri. Nilikuwa nafanya kila lighting, na set mwenyewe, sijui kamera na set mwenyewe. Kuna hapa anasaidia tu vitu vidogo. Kwa team nilikuwa mimi ni mtu mwenyewe tu, yani one army, yani one, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka video imeisha nikaedit, nikafanya kila kitu kuipeleka. Kila mtu akaipenda nini, Diamond mwenyewe alifurahia.
Eh.
So kutoka hapo trusting ikazidi kuongezeka na Harmonize na akanipa nyimbo nyingine ya kushuti na Diamond pia akanipa Skomi. So kutoka hapo ndo yeah.
The rest is history.
Yeah.
Kwa ufupi sana umefahamu jinsi ambavyo alizaliwa Director Kenny kama director bora kabisa ambaye tuko naye kwa sasa, au sio? Kwa ufupi kidogo, Hanscana nishawahi kuongea naye kwenye interview ya kawaida. Alichokisema na ambacho amekisema Kenny hapa kimeshabihiana kabisa. Sasa Kenny ukaendelea, miongoni mwa mafanikio ambayo umeyafanya, nilikuwa nasema kwamba wakati tunaendelea kuongea nitakuwa nasema achievement zake Kenny. Yeye ndio director wa video East Africa ambaye video ambazo ameziongoza zina zaidi ya views bilioni 2 na kuendelea. Lot of views. Lakini Kenny ndio mwongozaji wa video Tanzania na East Africa, na pengine sijui inaenda mbali zaidi, ambaye video zake zinaongoza kwa kuwa na views zaidi, kwa sababu video za Diamond, ukianza na wa Yope Remix ambayo ameiongoza, ina sasa hivi tunavyozungumza ina views zaidi ya milioni 191. Wa ambao Diamond kamshirikisha Koffi Olomide ina views zaidi ya milioni 116. Inama Diamond kamshirikisha Fally Ipupa ina zaidi ya views milioni 111. Sukari ya Kezuchu kaiongoza Kenny vile vile ina zaidi ya views milioni 76. Jeje ya Diamond kaongoza vile vile Kenny ina zaidi ya views milioni 70. Tetema ya Rayvanny featuring Diamond ina zaidi ya views milioni 68. Kutaja chache tu. Waona jinsi ambavyo Kenny anastahili mpaka hizo tuzo ambazo nimetaja mwanzo ameshinda Afrima ya Marekani, lakini pia African Entertainment Awards, ni kwa sababu ya hizo numbers na ubora wa video alizozifanya. Kenny, ukizisikia hizi rekodi hizi zako mwenyewe na ukiangalia ndani ya muda mfupi sana, imagine 2016 ile story, 2010 umekuja ukasoma QT, 2016 ile ukaenda kina Hanscana, na mpaka sasa hivi ukizisikia hizi rekodi, ukijiangalia ulivyoanza huko Mbeya, Ulivyofunga safari kuja Dar, unapata picha gani mzee? Eh?
Noma sana. Nifanye ndio kupambana kwa sababu kiukweli toka nilikuwa nafanya video sana za Wasafi, toka nafanya video sana za Wasafi, sijui niweke vipi,
Yeah.
lakini mwenyewe sometimes siaminigi, lakini nafikiri ni Mungu tu mwenyewe, unajua ni Mungu tu anapokubariki mwenyewe, kila mtu ana mkono wake.
Eh.
Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe anapokubarikia labda mkono wako au kipaji chako.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru sana Mungu kwa sababu ni siwezi kusema kitu.
Yeah. Ni kitu ambacho kinakuchachawa, kinakuchachawisha, yani unachachawa ukiona hivyo, ama kwa ulivyojibu mimi naelewa kwamba kwako haikushangazi sana. Yani you're very very comfortable kwamba unaweza ukafanya zaidi ya hata hapa.
Ya, kwa mimi kwa upande wa kikubwa nataka niangalie nilichokifanya nyuma, nataka nikifanye zaidi.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwenye yani hata nikishatoaga video, yani siwezi tena kuiangalia, mimi ndo nilivyo.
Eh.
Yani kwa hiyo hata viewers na nini najuaga wenyewe, lakini mimi ni nafanyaga tu, napenda tu kufanya kazi iliyopita na hiyo tofauti.
Ah. Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo ni Mungu tu.
Unachukulia kawaida sana.
Yeah.
Okay. Nimependa hiyo mentality, ni nzuri sana.
Yeah,
Kwenye kitu kingine ambacho watu wafahamu, nafahamu kwamba rekodi nyingine ya Kenny ni kwamba yeye ndo director pekee ambaye, utanielewesha kwa Davido umefanya naye video ipi ama ulishiriki kwenye nini, lakini yeye ndo ambaye ameshiriki ama ameongoza video zinazowahusu giants watatu wa muziki barani Afrika na kutoka Nigeria na duniani. Wafahamu kwamba sasa hivi Burna anakinukisha balaa duniani, Wizkid tunafahamu, Davido tunafahamu. Okay, Burna Boy Kainama ambayo ni ya Harmonize, Diamond akiwa na Burna Boy alimshirikisha. Ya Wizkid hii hapa ndo story kidogo atatuambia Zanzibar ilikuwaje, maana hii ilikuwa ni 2019 na pengine labda alifanya nyingine. Kabla ya kwenda ndani kwa Wizkid, Davido ni video gani ambayo umefanya na Davido?
Davido kuna project moja ilikuwa ni 2000 na ngapi?
Yeah.
2017, 18.
Yeah.
Alikujaga Zanzibar. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa ni organizer kila kitu. Alikuja na director kutoka wapi? Kutoka Nigeria. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa na organize kila kitu pale kama ndo director wa hapa Tanzania. So ndo nikakava kila kitu.
Ah, nakumbuka ile. Si hata Mark Vampire alikuwepo kwenye hiyo project, yeah.
Yeah. Alikuwa ameshirikishwa nafikiri pia.
Okay.
Yeah.
Aha. Haijawahi toka ile lakini.
No, ishatokaga.
Ilitokaga ile?
Ilitoka, ilitoka.
Oh.
Magivampa alikuwepo, Models walikuwepo pale.
Okay.
Yeah, Kenale Mutula. Yeah.
Oh yeah. Haya, kwa hiyo umeelewa tayari Davido na Burna tunaelewa amehusika vipi. Hii ilikuwa ni 2019 ambapo ulienda kipindi kile Wizkid amekuja na tuliona kabisa behind the scene nini, warembo wamevaa kacha, vitenge, amazing kabisa. Hii project haijawahi toka hii.
Sasa ilikuwa ukaribu mimi na Wizkid ulianza kipindi, kumbe before unajua kazi zangu, unajua kile kitu ambacho nafanya.
Ah.
So wakati amefika kwenye ile Wasafi nini, Wasafi Festival nafikiri.
Yeah.
Kumbe kwa anataka kuja kufanya kazi na mimi pia at the same time. Kwa hiyo akaniDM, bwana Kenny, nataka kuja kufanya kazi huko na wewe.
DM ya Wizkid hii hapa kwako ukaiona.
Yeah, nikaona nasema
Woo! Huyu machala kweli, big big Wizzy.
machala.
Ah?
Yeah, so sikuwa, yani kikweli sikuwa hivyo excited.
Ulichukulia kawaida tu.
Yeah, kwa sababu nafikiri kwa kitu ambacho vitu tunavyofanya, kwa sababu ukiangalia directors ni directors, producers ni watu wakubwa sana kwenye ulimwengu huu wa tasnia kuliko hata wasanii.
I like it. Sana. I'm telling you.
So
Wanawahitaji sana.
wasanii mimi sitaki kuwa treat like kwamba ni excited, no, ni kazi tu ambayo inabidi uifanye mpaka uweze kuona vitu ni kawaida. So akanicheki, nikamwambia basi poa. Kwa hiyo fika mjini baada ya movement zake akaniambia tukutane Hyatt. Kwa Hyatt nikaenda pale tukapanga concept, ilikuwa nyimbo yake yeye mwenyewe tu person. Kwa hiyo tukakaa tukaipanga, bwana tushoot Zanzibar, concept iko hivi iko hivi, poa poa. Tukaenda mpaka Zanzibar baada ya show.
Tukaanza kufanya scouting, kuzunguka Zanzibar yote mule. Tukakamilisha kila kitu, ikabidi tushuti kesho. So tukaita models na kila kitu kama video kama kale inafanyika.
Yeah.
Siku kushuti, yes, tukashuti. Pia nafikiri Diamond alikuwa pia anafanya ngoma pia. So aka pull up location baada ya kuona tunashuti, kwa akaja location, ndo zile video ya nini unavyoona, yeah.
Ah.
Baada ya kutoka pale tukarudi Dar, nafikiri akawa ameenda Nigeria. Tukaedit ile video nini, nikamtumia, kakubali, kwa sababu ilikuwa itoke kwenye albamu gani nafikiri. Albamu yake alikuwa anataka itoe.
Yeah.
Kwa baada ya pale tukazidi kuwa karibu sasa. Akanipigia, ikafika kipindi fulani nyimbo ameshaikubali video nini kila kitu, ikabidi twende Uganda. Kwa kaniita tukaenda Uganda, yeye alikuwa anatoka Lagos kwa sababu tumiti Uganda. Kwa hiyo tukakutana Uganda, kuna project yake alikuwa ashatoa ile nyimbo, I mean EP yake inaitwaje ile sound ni nini sio inaitwa
EP ama album?
ni EP ambao kwa kuna kina Chronixx mule, kwa kina
Okay. Jacob anaitwaje? Soundman.
Salma, yeah.
Okay.
So kuna nyimbo pia bidi nizishuti mule, lakini ambayo
Lazima nijua anaijua tu Jacob. Ehe.
so tukafika Uganda tukawa na Kanjo Master, ni mtu wangu karibu zaidi, kwa lazima niwe naye popote. Tukafika mpaka pale, yeye ndege yake ilichelewa, kwa mimi nikaaye, akanikuta hotelini, tukaongea, tukapanga, lakini muda ulikuwa ni mdogo sana. Kesho kutwa yake inabidi aende South Africa.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi siku hiyo tukae pale tukapanga concept kuifuatia. Haya, ikatokea emergency, ikabidi aruke South. Kwa hiyo ikabidi tuongee naye mpaka South. Tumefika South, mvua inachapa.
Eh?
Tukasema basi okay, ile nyimbo ya Uganda tuweke pembeni, tushoot nyingine ambayo bidi tushoot ya yeye yuko na DJ Tunes mule mule. Kwa hiyo ikabidi tukaweka concept na nini kila kitu, lakini mvua ni non stop. Tupo kama wiki nzima mvua inachapa.
Oh.
Hey, wiki nzima mvua inachapa tu. Haya, ikafika muda show isha, kwa sababu kana ana perform kwenye show moja hivi, kama kwenye uwanja. Unajua zile show ambazo zinafanya Cassper Nyovest yalikuwa pale pia.
Yeah.
Kwa hiyo tukaenda kwenye show na nini, mvua bado inachapa. Alafu ndege ndio kesho kutwa ndio siku ya kurudi.
I see.
Na yeye mwenyewe inabidi aende Lagos, alafu irudi TZ. Basi kwa hiyo tukaplani bwana, tutapanga tena, sijui tunafanyaje hivyo. Kutoka tukaendelea kuwasiliana back and forth na nini, vitu vinaendaje. Mpaka ilipofika muda sasa COVID ndio ikaingia pap.
Ah.
Afu yeye alikuwa ashaenda London.
Yeah.
Na London unajua uitwe kutoka Bongo mpaka London visa ni miezi mitatu, mtu anataka shoot kesho.
Yeah, ngumu sana.
Unafanyaje?
Okay.
Yeah. Ndio ipo hivyo. Nafikiri sasa kwenye video ni yeye sasa na management yake wanatoa lini. Yeah.
Okay. But na uhakika ita happen siku moja, mazingira yakija yakawa sawa, as long as anakukubali na anapenda kupata touch yako, au sio?
Yeah. Inshallah, inshallah. Yeah. Nashukuru sana.
Hii hapa ni Chill na Sky, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hiyo ni ilikuwa ni sehemu ya kwanza, tunapata break fupi. Tukirejea kuna mengi mengine mazuri ya kuzungumza, kwa hiyo endelea kuwa hapo.